Lao lilikuwa linasema uvamizi wa mbuga za wanyama ambavyo ni vyanzo vya utalii kwa makazi ya watu ni moja ya changamoto kubwa. Nini chanzo, athari ni zipi na nini unashauri kifanyike? Nani anatuongozea swali hili kutupa majibu? Karibu Manuel.
Asante sana. Kwanza kabisa napenda niseme swali letu tumelipokea vizuri na tumejiandaa vizuri na tunaenda kuli present kama ifuatavyo. Sekta ya utalii ni moja kati ya sekta ambazo zinakuwa kwa kasi sana nchini kwetu, na kama tunavyojua kuna vivutio mbalimbali vya utalii ikiwemo Manyara, ikiwemo Mikumi, Ngorongoro, na vyote hivi vinachangia katika pato la taifa kwa kadiri takwimu zinaonyesha karibia asilimia 17 hivi. Na hizi sekta zinapitia changamoto mbalimbali, lakini mada yetu haswa inabeba changamoto ambayo ni uvamizi wa haya maeneo ya mbuga za wanyama na wakazi wanaoishi karibu na hayo maeneo na kuyafanya kama makazi yao ya kudumu. Kwa hali ya kawaida kunakuwa na sababu mbalimbali zinazowapelekea watu hawa kuweza kuvamia maeneo ya mbuga. Sababu moja na kubwa kabisa ya msingi ni kwamba haya maeneo unakuta yamezungukwa na watu ambao ni wazawa hayo maeneo, na kwa sababu ni wazawa, kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanazaliana na wanaongezeka. Kwa wanavyozidi kuongezeka, nao wanazidi kutanua wigo wao au maeneo yao ya kuishi, wanajikuta wakiingia hadi katika maeneo ya mbuga.